Tuko hapa mkoani Ruvuma, manispaa ya Songea. Tumekuja kukutana na wadau wetu wa sekta ya usafirishaji abiria, na lengo la kukutana nao hapa ni kuongea nao mambo mawili matatu yanayohusu uhiari wa kulipa kodi pamoja na sheria zinazoambatana na ulipaji kodi katika sekta hii. Lakini vile vile jambo lingine ambalo limetuleta Songea na kukutana na hao wadau wa sekta ya usafirishaji ni pia kuwahamasisha kuhusu matumizi ya mifumo ya tiketi za kimtandao kwa maana ya electronic ticketing katika sekta hii ya usafirishaji. Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kushirikiana na Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Nchi Kavu wa Ardhini LATRA wamekuja na suluhisho la matumizi ya tiketi za kimtandao ili kuongeza ubora wa huduma hii ya usafiri, kwa maana tiketi hizi zina faida mbalimbali. Faida mojawapo pia ya kwanza kabisa ni kwa upande wa wamiliki wenyewe, kwa maana ya kwamba ina dhibiti upotevu wa mapato. Wote tunafahamu kwamba sekta hii ina vishoka wengi na mara nyingi wamekuwa wakichukua hela za abiria lakini wanafikisha kwa mmiliki ikiwa tayari wameshaipunguza. Lakini kwa matumizi ya mfumo huu basi inahakikisha kwamba hela yote iliyolipwa na abiria inamfikia mmiliki moja kwa moja. Lakini vile vile kuna faida kwa upande wa abiria wenyewe, kwa maana mifumo hii inawapunguzia adha ambayo wamekuwa wakiipata wanapofika stendi.
Kwa mujibu wa kanuni zetu, kanuni za usafirishaji magari ya abiria, kanuni za mwaka 2020, ni kosa kwa msafirishaji yoyote kufanya kazi ya kusafirisha abiria bila kutoa tiketi za kielektroniki kwa kila abiria anayesafirishwa. Sasa ikibainika kwamba unafanya kazi ya kusafirisha abiria bila kutoa tiketi kwa abiria, basi faini yake ni shilingi 250,000. Na faini itatozwa pale itakapobainika kwamba hujatoa tiketi kwa abiria.
Kwa wasafirishaji na wasisitiza watumie mfumo huu wa mtandao wa tiketi mtandao ambayo imeunganishwa na EFD kwa sababu ya utunzaji kumbukumbu nzuri za kodi lakini na wao kumbukumbu sahihi kwa ajili ya biashara yao inavyoenenda. Kwa hiyo nawasisitiza sana watumie hii. Kuto kutekeleza ni kosa kisheria na watawajibika kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini na abiria vile vile, abiria wasikubali kulipa hela yao bila kupata tiketi. Kwanza ni kwa usalama wao, lakini na pesa yao, lakini vile vile watakuwa wametekeleza jukumu lao la kizalendo la kuhakikisha kwamba hela ya serikali inakusanywa kama inavyopaswa.
Tumepokea vizuri hii elimu ya tiketi za kimtandao ambayo sasa hivi nadhani LATRA wameondokana na zile tiketi za kuandika, sasa tumeingia katika tiketi za kimtandao. Ni jambo zuri, tukawa na elimu iliyotolewa, tunaona kwamba imekuja kurahisisha kwa pande zote, upande wa mmiliki usafirishaji na vile vile hata pia upande wa abiria. Mfumo huu unahitaji uzidi kutolewa elimu zaidi na zaidi kwa wamiliki wa usafirishaji, kwa sababu bila elimu hatuwezi kwenda.